Haji Sunday Manara aliyofungiwa na TFF kutojihusisha na soka ndani na nje ya nchi kwa kipindi cha miaka miwili. Miaka miwili imetimia, adhabu yake imeisha. Julai 21 mwaka 2022, kamati ya maadili ya shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF ilimfungia aliyekuwa msemaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara kutojihusisha na mpira kwa kipindi cha miaka miwili na kulipa faini ya shilingi milioni 10. Leo Julai 21 mwaka 2024 ni tamati ya miaka miwili ambayo Manara alikuwa kifungoni baada ya kugundulika kuwa na makosa ya kumtolea maneno yasiyofaa rais wa TFF Wallace Karia katika mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho la Azam ambao kwa hivi sasa inajulikana kama kombe la shirikisho la CRDB uliopigwa mkoani Arusha kati ya Yanga dhidi ya Coast, na Yanga akawa bingwa wa FA kwa kipindi hicho cha mwaka 2022, na Haji Sunday Manara alifungiwa kutojihusisha na soka, lakini leo hii adhabu yake imetamatika na sasa yuko huru. Sijui itakuwaje. Haji Sunday Manara alikuwa anafanya kazi kwa ukaribu pamoja na Bumbuli, alikuwa ni msemaji, lakini kwa hivi sasa yuko ALIKAMWE. Je, ALIKAMWE na Haji Sunday Manara watafanya kazi kwa pamoja katika kitengo cha habari pale Yanga? Ni swala la muda na kusubiri kuona.